Hii ndo Simba Sports Club. Bismillah.
Na hili tabasamu lilionyesha awali ndo wanasimba walikuwa wanaliulizia kama limepotea potea kinamna moja ama nyingine, kwa semaji. Limerejea sasa rasmi.
Mimi siwezi kuacha kutabasamu. Nitaendelea kufurahia regardless ya matokeo kwa sababu furaha ndiyo jadi yangu ya msingi. Lakini leo nina furaha zaidi kwa sababu tumetimiza malengo yetu kwa maana ya kuondoka na ushindi wa magoli 3, pointi 3, na hiki ndicho ambacho kilituleta hapa Arusha kuja kupata ushindi, na hatimaye tumepata ushindi. Kwetu ni jambo la kufurahi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa kipekee kabisa kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya, na hatimaye tumeondoka kidedea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Wanasema imekuwa bahati leo kwa Steven Desse Mukwala. Muda mrefu watu walikuwa wanasema ni Simba watu wanabakia bwana wachezaji wao kupata hat-trick. Leo imepatikana. Furaha kiasi gani kwako na kwa management kwa ujumla?
Ya, unapomsajili mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Steven Desse Mukwala, na anapokuja na kuwa haoneshi yale makali yake, mnakuwa mnapata pressure kidogo, na yeye mwenyewe anakuwa anaingia kwenye pressure. Lakini akifanikiwa kupata mechi kwa kuanza na akafunga mabao 3, mabao pekee ya ushindi kwa timu, maana yake mnakuwa mmeondoa pressure kubwa, lakini mnakuwa mmejiridhisha kwamba mlifanya jambo sahihi kumchukua mchezaji aina ya Steven Desse Mukwala. Amefunga magoli 3 hii leo, yameipa ushindi. Ni furaha kwake, ni furaha kwa Simba, ni furaha kwa mashabiki kwa ujumla.
Semaji, pengine kampeni ilikuwa na imani ngumu sana kwa wanasimba, mchezo wa away, lakini mchezo unaofuata kwa mtu ambaye amewapokonya alama zote tatu mzunguko wa kwanza. Pengine tuseme kampeni imeanza kuleta matumaini ya kwenda kutiki alama 30 zote kwa mnyama.
10.
Ya, katika mpango wetu wa pointi 3, pointi 3 kwenye mechi 10 tumeuanza vema. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza, maana yake tumebakiwa na michezo 9 ya kuiangalia kwa jicho pevu kweli kweli, twende tukachukue alama 3 katika michezo hiyo. Kwa hiyo unapoanza jambo na jambo likaanza kwa ushindi ama kwa mguu wa kulia, inakuwa ni jambo la kheri sana kwa upande wako.
Ni furaha kiasi gani kupata matokeo mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye timu ambayo ipo nyumbani kwake ni Coastal Union?
Yaani furaha kubwa kupata ushindi mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club, lakini ni furaha kupata ushindi mbele ya mashabiki wa Simba ambao wamejaa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Leo hii Coast wanaondoka hapa Sheikh Amri Abeid wakiwa na machungu ya kupoteza alama 3, lakini wakiwa na furaha kubwa na faraja kubwa kwa viingilio ambavyo wamepata. Watu wamekuja wengi vibaya mno, watu mpaka wamesimama. Yote hii ni mahaba ya watu na Simba yao, lakini mahaba ya mpira wa miguu. Lakini mechi ilitarajiwa kuwa nzuri, kwa hiyo kila mtu alikuwa na shauku ya kuja kuona kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo jema kupata ushindi mbele ya mashabiki wako waliojaa katika uwanja husika. Hawa mashabiki ambao wanaondoka hii leo wamefurahi, kinyume chake wakiondoka wamenuna, huwa panakuwa pagumu sana hapa. Kwa hiyo ukifanikiwa kuwaondosha uwanjani wakiwa na furaha ni jambo la kheri sana.
Safari
Ilianza kwa Nouma, ikaenda kwa Eli, ikamfuata Kibu, akaja Duchu, akamalizia Mukwala.
Dakika moja, dakika.
Ni miongoni mwa bao bora sana pengine kwa wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Tuambie, katika mabao haya ya kwako, lipi ambalo limekuvutia semaji?
Mimi yamenivutia mabao yote, ili mradi ni mabao ya Simba ambayo yameipa Simba ushindi, kila bao limenivutia. Utengenezaji wake wa mabao ama wa magoli ya leo ulikuwa ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Ukitoa goli la mwisho ambalo ni rebound baada ya kipa kutema, yaliyobaki mengine yote ni magoli ambayo yamepigwa V-pass. Kuna V-pass ya Duchu, kuna V-pass ya Mpanzu. Yote ni magoli ambayo yanapatikana katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Ukitaka kuyaona mabao hayo, njoo mazoezini, utaona namna ambavyo wana train kupiga V-pass, namna ambavyo wana train kwenda na mali mpaka mwisho wa uwanja, alafu unakata uwanja. Ni magoli ambayo yanapatikana kwenye kitabu chetu cha mazoezi.
Kituo kinachofuata.
Ahmed
Okay, za chini chini unasema za chini chini mashabiki wa Yanga wanasema kwamba nisikilize sasa,
Maswali ya chini chini mengi waga ni ya uongo, achana nayo.
Ahmed
tunaelekea
Swali jingine?
Kituo
Aish Manula Kuwepo kwenye sehemu ya kikosi, lakini pia taarifa ya majeraha haipo. Yuko wapi Aishi Salum Manula?
Aishi Salum Manula yupo Simba Sports Club.
Ni vile tu hajasafiri
Swali lingine,
Kuelekea
na timu.
semaji, matokeo haya yanazungumza nini kuelekea tarehe 8 ikiwa zimesalia siku 7 kabla ya dabi?
tarehe 8
Ya
na wanasema dabi imeisha, yani wanasema dabi imeisha, mmepigwa zaidi ya mara 4. Kwa hiyo tarehe 8 Yanga wamesema dabi imeisha.
basi hatuendi kucheza.
Labda msia.
Semaji, rotation ya mwalimu, tumeona rotation kubwa ya kikosi. Hii ilikuwa inamaanisha nini ama ni upana wa kikosi cha mnyama?
Ya, unapofanya rotation lazima uwe na uhakika na maamuzi ambayo unayafanya. Leo tunamuona Duchu ameingia, amecheza, na sio tu amecheza kukamilisha dakika 90, amecheza kwenye ubora wa hali ya juu sana na ametengeneza moja kati ya mabao ambayo tumefunga hii leo. Lakini vile vile tumeona rotation nyingine ya mbele kwa mbele, Valente Nouma naye amefanya kazi ya kiwango cha hali ya juu mno. Kwa muda mrefu hatujamfaidi Debora Fernandes Mavambo, leo ameingia amefanya kazi kubwa iliyotukuka. Steven Desse Mukwala huwa anaingia akitokea bench, lakini leo ameanza kwa dakika zote za mchezo mwanzo na amefanya kazi kubwa sana. Hiyo ndiyo maana nzima ya kuwa na kikosi kipana. Na mkumbuke sisi bado tunajenga timu. Kwa hiyo tunapojenga timu lazima kila mtu apate muda wa kucheza ili tuweze kuexplore kiwango chake. Na leo tumeona viwango vya hali ya juu vya wachezaji ambao hawapati nafasi katika mechi nyingine, leo wamepewa nafasi na wameonyesha kiwango cha hali ya juu mno. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba mwalimu anafanya kazi bora iliyotukuka katika uwanja wa mazoezi.
Taarifa ya kuelekea tarehe 8, kwa maana taarifa ya maandalizi ipoje kuanzia hivi sasa?
Leo tunafurahia kwanza, leo tunasherehekea, tuna muda mrefu wa kusherehekea. Acheni tusherehekee, tu enjoy, tufurahi.
Mbona kama hali unaikwepa tarehe 8?
Tuna enjoy my brother, acheni tu enjoy. Tunakwenda honeymoon baada ya ushindi huu wa leo, yeah.
Honeymoon wapi?
Ni kama hamna mawazo hivi.
Tuna enjoy jamani.